Amejaribu kuseparate watu wa Nyanza, imemshinda. Akaona watu wa Nyanza iwezekani, sasa ameenda wapi? Amekimbia Ruto, ameenda Central. Na Kenya itafanya watu wa Central wa betray watu wa Central ni Kindiki. Ruto amepata Gachagua, si mtu wa kununuliwa. Gachagua kuna pesa zake kivyake, Gachagua anajiheshimu na Gachagua ni mwanaume kiyeye. Gachagua ogopi mtu. Tena kati ya William Samoei Ruto na Gachagua, mtu mbaya zaidi ni huyu Gachagua, hata Ruto amejua. Mtu mwenye Ruto hawezi piga kifua ni Gachagua. Hiyo akijaribu wanamalizana tu hapo na hapo. Gachagua hata wacheza na Ruto. Ajaribu ashike nguo ya Ruto, ajaribu ashike nguo ya Gachagua, aone Gachagua ni nani. Hapo na hapo wanamalizana yeye hapo. Gachagua si mtu wa mchezo. Ndio maana Ruto anajaribu njia zote, amepata Kindiki. Anajifanya na Kindiki kuambia Kindiki separate watu wa Central. Watu wa Central, Kindiki wewe ukinakwambia Ruto sikudanganye. Gachagua atakumaliza. Mwambieni Kindiki asijaribu kufanya kenye anafanya juu Gachagua atamaliza. Gachagua si mtu wa kucheza nao Central, mtu wa Mau Mau. Mau Mau. Hata Raila mwenyewe anajua Gachagua ni nani. Ruto mwenyewe anajua, hata Uhuru mwenyewe former president anajua Gachagua ni nani. Akifinya meno wewe unaenda. Gachagua ni mwanaume. Ndio saa hizi Ruto amepata Nyanza, amejaribu na Wajaluo. Amepata saa hii Wajaluo ni wajanja. Wanamwambia Ruto uongo, uongo, enda enda, siau siau. Saa hii Ruto hawezi kanyaga huko. Najua Wajaluo na kukula pesa. Tukuleni tu pesa lakini kura tujue venye tutafanya. Watu wa Nyanza, Mjaluo hawezi wacha pesa, hata 50 hawachi. Mungu mmoja hawachi pesa. Hiyo ndio Kenya natumiza. Bali kulingana na watu wa Nyanza wanajua uongozi ni nini. Sisi kazi yetu ni backup. Sasa hivi tumeona tumetoa Raila. Wale wenye walikuwa wanabeba mkono kila time wakati ya kampeni. Yaani Mjaluo MP ana Raila nibebe tu mkono hivi ndakupea 100,000. Weka tu mkono mbele ya watu. Hiyo ndio kenye imetuumiza. Hiyo kitu ya kubeba mkono kwa viongozi imeumiza watu wa Nyanza sana. Sasa hivi tumechoka na hiyo kitu ya kubeba mkono. Kuja kibwanaume, uza sera yako, upende kwa debe, watu wakutane kwa debe, uongozi itangazwe.
Kidogo ni how many minutes?
Nikitaka kuongelea hii Babu Owino na Lai.
30 hiyo hata afadhali wache tu 30 minutes watu wameenda.
Babu Owino, wewe umejitokeza jinsi ambao Raila Amolo Odinga alijitokeza. Na Kingpin si kitu ya kukampeni.
Sasa.
Kingpin si kitu ya kukuja kupea kifua mbele ya watu. Jinsi ambao unasukuma hiyo gari ya Kingpin. Jinsi ambao unasukuma hiyo gari kuunganisha Wajaluo. Wewe unganisha Wajaluo. Wale wakina Orengo ni wenye washazeeka. Hata wakipewa party leader hakuna penye watapeleka party leader. Nasema nikimalizia, party leader ODM, heri wangepea Babu Owino.
Wanashikanga kitu yenye mtu ametoka
Orengo mwenyewe sasa hivi anateseka. Nyong'o ameteseka.
anakuwa black headed.
Hao wakipewa wataenda wapi nayo? Huyu kijana Babu Owino sasa hizi anakuja vizuri sana. Shida ya watu wa ODM, kama unakuja vizuri umependwa na wananchi, unarudishwa chini. Na tunaambia Raila Amolo Odinga waache hiyo tabia. Akuja ashike mkono ya Babu Owino huyo ngele hapa. Wananchi wanapenda Babu. Na wananchi wanapenda Babu na wamesoma na Babu. Shida ya watu wa ODM, wakiona umependwa, hakuna mwenye anakutaka. Wanaangalia tu pesa. Kama huna pesa kwa ODM, kama huwezi pepa pesa kila mwezi na gunia, ukipelekea mtu wa ODM, wewe enda nyumbani. Sasa hivi watu wanasema Babu Owino aliandika tena 77 million kwa kampuni yake. Kwani Ruto amewahi iba ngapi? Gachagua ameiba ngapi? Former President Uhuru Muigai aliiba ngapi? Si makampuni yao ndio wanapeleka hizo vitu. Hata kama Babu Owino amebeba 77, hiyo ni pesa.
Hii.
So tamaliza nikisema Honorable Babu Owino tumesoma imara na wewe na tuendelee hivyo hivyo. Asanteni sana.